Simamia TV na Simamia.com mjadala. Jina langu ni Goodluck Christopher aka Uncle G, lakini niko na mtangazaji mwenzangu katika mjadala wa leo ambaye si mwingine naye ni
Rashid Hassan, unaweza ukaniita Mwafrika Pro ukipenda, lakini nikukumbushe hapa ndani ya Simamia TV unaweza kutangaza biashara yako katika msimu huu wa sikukuu ya mwaka mpya pamoja na Christmas kwa gharama rafiki kabisa, nawe mtazamaji wetu ambaye unatamani kutangaza biashara yako.
Yes, bana, katika siku ya leo mjadala tunazungumzia mpango mzima kutoka pale nchini Kenya ambapo wao kwa sasa inaonekana matumizi ya kondom yamekuwa ni ya kiwango kikubwa sana kiasi kwamba mpaka sasa hivi kondom zimeadimika pale nchini Kenya, ambapo watu wamelazimika kutumia njia mbadala kwa ajili ya kufanya mambo yao wakati wakisubiria serikali ni kwa namna gani inaweza ikawatatulia changamoto hiyo. Unalizungumziaje Bwana Rashidi?
Kiukweli ni story au ni kitu ambacho kama kinafurahisha au kama kinachekesha, lakini ukisema ukiangalie kwa jicho lingine la undani zaidi unaweza kaona ni kitu ambacho unaweza kusema watu kama wana, yani kwa nchi ya Kenya unaweza kuona kama wanafanya sana, yani wapo sana, wanatumia sana, matumizi makubwa sana ya hizo kondomu. Kwa hiyo na hii ni hatari, inaweza ikasababisha maradhi, si unajua kwa sababu kondomu yani
Lakini swali la kujiuliza, swali la msingi, yani inakuwaje mpaka kondom zinatumika kiasi kwamba yani ukienda kutafuta mtaani hazipo, yani zinaisha kabisa. Ina maana kuna kiwango kikubwa sana cha matumizi ya kondom. Hivi inamaanisha kwamba matumizi ya kondom nchini Tanzania, Kenya inaweza ikawa inazidi matumizi ya kondom nchini Tanzania?
Ndio maana umeona Kenya mpaka sasa hivi serikali inatafuta njia mbadala. Taarifa ambayo imetoka si wamewaambia watumie njia mbadala kwa sababu kondomu zimeisha.
Njia mbadala ndio.
Kwa hiyo unaweza kaona Tanzania sisi bado ziko za kutosha, wenzetu huko ndo hivyo zimeisha kiasi kwamba na nahisi wasije wakawa wanavamia nchini kwetu waje wapate hizo kondomu ili wafanye shughuli zao. Kwa hiyo unaweza kaona kuna matukio fulani ya mengi ambayo wanayafanya ambayo ya kujamiana kwa kutumia hizo kondomu, lakini kwa muktadha mwingine unaweza kusema sio kitu kibaya, kwa sababu inaonyesha vijana ama wananchi wa Kenya wanajali sana afya zao, kwa sababu wana matumizi makubwa ya kondomu.
Lakini Rashidi, swali langu la msingi hapa ni kwamba je, ni nani anastahili kutumia kondom?
Kondomu ni yule ambaye ameshatimiza miaka 18, lakini pia ambaye anaweza kuwa na mwenza wake yupo kwenye mahusiano. Kwa hiyo ndio wao ambao wanaruhusiwa.
Kwa unataka kuniambia hata watu ambao tayari wako kwenye ndoa wana matumizi ya kondom?
Yeah, kuna wengine hawatumii uzazi wa mpango, labda sindano, vidonge, vijiti. Wanatumia kondom kama njia mbadala ya kuzuia ujauzito. Kwa hiyo pia hiyo ndio maana imekuwa ni kumetokea upungufu wa kondom huko nchini Kenya.
Kuna mambo fulani waga yanatokea, mfano tunashuhudia kama kipindi cha Mwenge, serikali katika ule mkesha wa Mwenge huwa wanagawa kondom bure. Hii inamaanisha nini hasa serikali kufanya kitu cha namna hiyo?
Unajua, kila mtu anaweza kuwa na tafsiri yake, lakini yawezekana serikali ikawa inawajali wananchi katika engo hiyo, kwamba tunajua mikusanyiko mingi, na kwenye mikusanyiko sehemu zozote ambazo kunakuwa na mikusanyiko, mambo mengi yanaweza katokea. Hatusemi kwamba serikali imejua hivyo, lakini yawezekana kama ni sehemu ambao wanaona ni rahisi ya kugawa, kila mtu awe nayo, kwamba kwa sababu watu wamekutana wengi, basi ni sehemu sahihi ambao wao wanaona wanapaswa kuwapa hizo kondom, kwamba waweze wakawapata kwa muda mwingine, wamewapata, wamekusanyika, basi wamewapa. Ila mtu anaweza akawa na tafsiri zake tofauti, ila serikali yawezekana wameliona hilo.
Sasa pengine mtu unapompa kondom, na hii haiwezi kuchangia pengine mtu akahamasika kufanya ngono, ikawa ni kama sehemu ya kuchochea ngono zaidi, kwa sababu mtu amekuja tu pale kwenye mkesha, lakini ghafla anaona kuna mgao wa kondom, anagawiwa na yeye, si lazima itafutie matumizi.
Sidhani kama kugawa ni kufanya labda kuchochea au nini. Unajua Yaani Kenya kuishiwa kwa kondom haimaanishi kwamba Kenya wanafanya sana mapenzi. Unaweza kukuta wakawa hawafanyi zaidi, labda Tanzania tunafanya sana mapenzi kuliko Kenya, isipokuwa wao wanajali sana afya zao, ndicho kinachoonekana kwamba wana matumizi sana ya kondom. Kwa hiyo hata serikali kugawa hapa Tanzania wanaweza wakagaiwa, lakini wasitumie vile vile. Yanaweza wakapewa, lakini wasitumie. Na ndio maana kijana unapoenda labda zahanati, hospitali, kama ukihitaji kondom unapewa bure, ulipishwa hata shilingi 100. Kwa hiyo ipo sehemu zote, sio lazima mwenge usimame au vipi. Hata serikalini kwenye mahospitali ukienda unapewa bure.
Mtazamaji, kwa kipindi hiki pia unaweza ukatuandikia maoni yako juu ya swala hili la kondom kuadimika nchini Kenya. Na hii je, inaashiria wao wanafanya ngono sana, wao wanajali afya sana, ama ni nini? Mtazamo wako ni wa muhimu sana katika kipindi hiki. Lakini Rashidi,
Naam, naam, naam.
sawa, ni kondom tunaona wanagawa, serikali wanagawa, tunaona zinauzwa madukani, na zina majina mengi.
Yes.
Bwana nipe kinga, na majina mengine mengi sana ya wanasema
Na zipo za ladha tofauti tofauti, so kika kuna wenyewe za banana, sijui ndizi, sijui strawberry, sijui yaani wameongeza hadi vionjo vionjo, zinanukia hivi, ili mradi watu unajua mpaka unaona wanaamua kutengeneza hadi zenye harufu tofauti tofauti.
tofauti tofauti, maana kuvutia watu wazitumie.
Watu wazitumie, lakini sio kuzitumia tu, waache ngono zembe, ndio sababu ya kuweka hivyo. Kwa hiyo kwa Kenya tu unaweza ukawapa hongera kwa sababu wametumia hadi zimeisha, basi wanajali afya zao na hawafanyi ngono zembe.
Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba kichocheo, lakini mimi swali langu la msingi kabla sijaendelea, swali langu la msingi ambalo najiuliza hapo na namuuliza mtazamaji, lakini pia kwako wewe, sawa, tunaweza tukagawa kondom, tunaweza tukauza kondom, lakini vipi elimu kwa mtumiaji ambaye anatumia kondom? Ana elimu ya kuitumia hiyo kondom? Tukiangalia mazingira ya mtaani sasa.
Elimu, unajua matumizi ya kondomu hayakuanza miaka hii ya karibuni, yameanza muda tangu ilivyokuja, na elimu ilianza kutolewa tangu huko, na ninaamini unapoenda kituo cha afya labda na kuhitaji ukapewa hizo kondomu, huwezi ukapewa tu kama pipi kwamba ukichukua unatia mdomoni unakula. Lazima utapewa na elimu, matumizi yake, isichanike, uifanye hivi. Lakini hata kile kiboksi kimewekwa jinsi ya kuvaa, mtu anavaaje. Mimi natamani kama tungekuwa nayo hapa pia tungeonyesha hata mfano watu wangeiona, lakini hapa haipo kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu.
Lakini tukija katika hii habari kuna kitu cha muhimu, hata baada ya kipindi pia nitakifuatilia. Kondom Kenya zimeadimika, lakini kuna kondom za aina mbili, kuna kondom za kike na kuna kondom za kiume. Kwa experience yako vipi matumizi ya kondom za kike? Maana kuna kondom za kiume, kondom za kike. Matumizi ya kondom za kike huko mtaani yapo ama zipo tu kama mapambo?
Kwanza toa neno experience yangu, kwa sababu kwenye matumizi ya kike sio mimi sasa, unaona. Lakini kwa matumizi kwa Tanzania sijajua, lakini ukikaa na vijana walio, kwa sababu si vijana tu, wewe umekaa na makundi sehemu nyingi nyingi uliposoma nao, iwe vyuoni wapi, wewe unaangalia tu stori zao, ambaye anajaliwa sana atumie kondom mara nyingi kwa akili za watu wanaona ni mwanamume. Kwa hiyo matumizi ya kondom za kike imekuwa sio sana. Mimi nakumbuka wakati tupo shule ya msingi, wakati tunasoma, unajua sisi tuko bado tunaonekana madogo yani, lakini kuna watu ambao tumesoma nao wasichana walikuwa wametuzidi umri tayari wamesha pevuka. Kwa hiyo ikawa inatolewa elimu ya jinsi ya kuvaa kondom, wakati vile sisi wanaume tunatolewa nje ili wafundishwe wale madada au kwa hiyo walikuwa wanawaelekeza kondom za kike zilivyo, zinavaliwaje. Kwa hiyo elimu ilikuwa inatolewa pia, lakini kwa mtaani matumizi naona sana sana yapo ya kiume. Mfano unajua sisi vijana tunaishi na vijana wenzetu mitaani, tunaona unaweza kuwa
Na ndo watumiaji wakubwa wa kondom.
na marafiki zetu tunakaa nao. Mimi nishakaa na marafiki zangu wengi, lakini anapokuwa labda na msichana wake amekuja, unajua vijana wenyewe wanaita ghetto. Kwa hiyo
Demu wangu amekuja geto, ndo kauli zao hizo vijana.
amekuja ghetto, unamwona mtu huyo anaenda kununua zana, wenyewe wanaita zana, anaenda kwa mipira, anaenda kununua zake zana huyo mapema tu.
Kwa mangi, zana, mipira.
Kwa hiyo lakini muone msichana unaona tu kapita, labda mmekaa tu mnaona choo bingo kapita yule ndani, hatujui kwenye kipochi anayo ama, lakini kwa wanaume unakuta ananunua. Kwa matumizi mimi naona sana sana kwa ni wanaume kwa hapa nchini, lakini kwa Kenya inavyoonyesha kuisha kwa kondom kuwa changamoto kwamba haipatikani mtaani, inaonyesha kwamba sio kwa wanaume tu, mpaka kwa wanawake.
Ni matumizi Inawezekana hadi kwa wanawake. Mtazamaji, pia maoni yako ni muhimu sana kwa kipindi hiki kuhusiana na masuala mazima ya matumizi ya kondom, lakini pia kondom kuadimika nchini Kenya. Licha ya kwamba elimu inatolewa, lakini ni muhimu sana kuzingatia afya yako, kwa sababu afya yako ni ya muhimu sana. Na kondom pia kuna elimu ambayo huwa inatolewa kwa ajili ya matumizi hayo, japokuwa ni kwamba iko haja, hata kama unatumia kondom, iko haja ya kuwa na mpenzi mmoja. Usitumie tiketi ya kuwa kwa sababu kondom zinazuia ukimwi, zinazuia mimba, zinazuia vitu vingine kama hivyo, kwamba ndo nitakuwa na wapenzi wengi na watanikoma. La, tumia kondom ama tumia kinga kwa mpenzi wako mmoja tu anakutosha. Basi mpaka hapa tumefika mwisho wa mjadala wetu katika siku ya leo. Kumbuka ulikuwa nami mtangazaji wako Good Luck Christopher, lakini unaweza ukaniita pia Uncle G, na nilikuwa na mwenzangu
Rashid Hassan ambao unaweza kaniita vile vile Mwafrika Pro. Bwana ni kuombe kwanza usubscribe hapo chini ni Simamia TV. Baada ya hapo unaweza ukaweka comment yako kwa kile ambacho tumekijadili hapa.
Asante na uwe na wakati mwema.